Kutoka kwa Abi Abdirrahman As-Sulami amesema, kana fina rajulun, alikuwepo kati yetu mtu, lam tazal bihi ummuhu an yatazawaja hatta tazawaja, mama yake hakumpa nafasi, hakumuacha mpaka alipotaka kuoa yule bwana akaoa. Wajua kuna kina mama wengine wako hivyo shekhe, anakuganda namna hii, hakuachi shekhe, kila kitu anataka kujua cha kwako. Ehe, mwanangu, habari zako zimefikia wapi sasa hivi? Ah, mama, sasa hivi niko hapa naenda hapa, vizuri. Mpaka inafikia mahala unataka kuoa, yule mzazi anasimama na wewe bega kwa bega. Ehe, unataka kumuoa ni yupi? Hebu nataka kumjua tabia zake, watu wake. Sasa huyu bwana mama yake hakumpa nafasi katika mambo yake mpaka ikafikia mahala anataka kuoa, jamaa akaoa. Thumma amaratuhu an yufariqaha, kisha baada ya kumuoa yule mwanamke mama yake akamwambia, una habari, huyo uliyemuoa nataka umuache. Hebu angalia shekhe, ushatumia pesa zako shekhe kwa mahari yetu ya sasa, mwenyewe umestruggle, umeweka mahari kibao, alafu inafikia mahala mwanamke ushamuoa, hata saba yenyewe haijakwisha shekhe, tuelewana vizuri eh? Shahrul asal, yani ule mwezi ambao ni wa starehe starehe pia wala haujakwisha. Unakuta ukumbini umekaa pale waangalia TV, anakuambia hebu njoo hapa. Maana yake nahitaji mwanangu, huyu mwanamke uliyemuoa nataka umuache. Shekhe, kitaeleweka hapo? Kitaeleweka hapo? Sasa mama anamwambia mwanawe baada tu ya kuoa, nataka umuache huyo mwanamke. Farahila abi, anasema farahila ila Abi Dardai bisham. Huyu bwana alipoambiwa maneno yale na mama yake, akaamua kufunga safari kwenda mpaka Sham kwa Abi Darda. Faqala, akasema kumwambia Abi Darda, inna ummi, hakika ya mama yangu, lam tazal bi hatta tazawwajtu, hakunipa nafasi mpaka nikaamua kuoa. Alikuwa na mimi bega kwa bega mpaka mwisho mimi nilipooa yuko na mimi. Thumma amaratni an ufariqa, kisha ananiamrisha mama yangu mimi nitengane na mke wangu, ananiambia nimuache mke wangu. Qala, angalia Abu Darda alisema nini? Abu Darda akasema maneno haya, ma ana billadhi amuruka an tufariqa, mimi sina uwezo wa kukuamrisha wewe nikwambie uachane na mke wako. Wama ana billadhi amuruka an tumsika, na wala mimi sina uwezo wa kukuamrisha wewe ubaki na mke wako, ya kwamba usimuache mke wako. Huyu bwana akaenda tafuta ushauri shekhe. Na mimi nakwambia kama we sio baba wala sio mama, katika jambo la kushauriwa na mtu ambaye haelewani na mke wake, usijaribu hata siku moja kumwambia muache mke wako, kwa sababu wakosanao ndio wafanya nini? Wapatanao. Wakija wakipatana siku hiyo, baba utakiona cha moto wewe. Muache baba, muache mama asimame kwenye mamlaka hayo. Sasa Abu Darda anashauriwa na huyu bwana, anamwambia mama yangu hakunipa nafasi mpaka imefikia mahala mimi nimeoa. Baada ya kuoa tu mama ananiambia haya, achana na mke wako. Abu Darda, mambo haya yanakwenda vipi? Abu Darda anamwambia mimi sina uwezo wa kukuamrisha nikwambie uachane na mke wako, wala sina uwezo wa kukuamrisha ishi na mke wako. Msikilize Abu Darda alisema nini. Sami'tu Rasulallahi yaqul, Abu Darda anasema nilimsikia mtume wa Allah akisema, alwalidu awsatu abwabil janna, mzazi ndiyo mlango wa katikati wa peponi. Huyu mzazi huyu, awe baba awe mama, ndiyo mlango wa katikati wa peponi. Faadhi dhalika albaba au ihfadhuhu, akamwambia upoteze huo mlango ama utunze na uulinde huo mlango. Nini maana ya maneno haya? Maana ya maneno haya, kataa kumuacha mke wako, ule mlango wa peponi ukupotee. Kubali kumuacha mke wako ili uutunze uuhifadhi mlango wako wa peponi.
Ndio ushauri ambao kwamba aliyompa. Tena ushauri huu unatoka kwenye kinywa tahara cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia faadhi dhalika albaba au ihfadhuhu, upoteze huo mlango ama uhifadhi huo mlango. Qala, anasema huyu bwana, faraja wakad faraqaha, jamaa kaamua kurudi kutoka kwa Abi Darda kutoka Sham akiwa tayari ashaiandika talaka, akamwacha mkewe. Shekhe, tuelewana vizuri hapo eh? Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 1900. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2486.